Bwana vipi ndugu mtazamaji wa Pwani News.co.ke, the number one online TV station in Kenya. Unajua bana, kama kawaida leo nataka nikupatie story fulani bana kutoka kitaa cha 255 ambapo tunazungumzia kitaa cha Tanzania, ambapo kuna msanii kule Harmonize na msanii Ryvany bana. Kumekuwa pale kuna hali fulani ambao wamekuwa pale wapatana, ukiangalia kwamba hawa huyu Harmonize aliweza kumwoa Kajala, alafu baadaye Ryvany akamuoa pale Paula Kajala. Lakini bana, kumekuwa kuna hali hatuelewi kwamba hawa watu wanaongea au vipi ama hawaongei. Lakini bana, ndani ya wiki hii ni kwamba pale bosi wa lebo ya Music Worldwide Harmonize ameweza kuonekana pale kuweza kurekebisha uhusiano wake na Ryvany kwa kuweza kupakia video katika mtandao wa Instagram pale, na katika video hiyo bana ni kwamba ameweza kuzungumzia maneno mengi kabisa, huku akiweza kuweka kumbukumbu yeye na Kajala wakiwa pale bado ni wapenzi. Angalia pale akiwa katika bahari fulani ama katika show fulani pale bahari, na ni kwamba hii inatokana basi ni baada ya Ryvany kuweza kuwa katika show fulani pale, na baadaye alipokuwa katika show pale Ryvany aliweza kutoa ngoma ama aliweza kuandika mistari akisema kwamba kuna wengine walipakia picha kwa maringo wakiwa gym, wananyanyua vyuma tena wakatoa hadi maungo ya kwenye ulingo. Sasa hivi wanaweka mpaka mabango barabarani eti wako single. Hao ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza pale Ryvany, na baadaye basi Harmonize akaweza kumjibu pap on the spot, akasema kwamba basi sema wewe kaka, unaona hivi mapenzi ni nini? Au unatakiwa ufanye ndio upendwe. Siwezi amini kwamba nipo single, ila siku nyingine usituite wengine, sisi ni wazazi wako tuliotengana. Una talanta sana Vanny Boy. Aliweza kumpongeza, lakini baadaye bane akamwambia kwamba usituite watu wengine, bala mimi ni mkwe wako kama unavyoniona. Manake ilikuwa kwamba saa hii bwana ya Kajala ndio mimi na Kajala basi na Paula Kajala bana yeye ni mtoto wangu. Kwa hivyo bana unachotakiwa ufanye ni unipatie heshima. Kwa hivyo inaonekana kwamba basi ugomvi wa Harmonize na Vanny Boy bana unafikia mahali kwamba umekuwa bana ni kichekesho hivi kiasi. Manake baada ya Harmonize kuweza kubandika video hiyo katika mtandao wake wa Instagram pale, wengi sana wameweza kusema kwamba hii inakuwaje? Maana ukiangalia katika comment section wengi wanasema ni moto kabisa, fire, lakini bane Vanny Boy kamchokoza mkwe wake pale. Hatujui kama itakuwaje, kama Harmonize ataenda kumchukua Paula Kajala au ni vipi. Hayo ndivyo ilivyo bana siku ya leo bana. Kumbuka kwamba hii ni Pwani News.co.ke, kituo nambari moja kinachokufahamisha yote yanayojiri katika burudani, spoti, siasa, kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri pale, utakuwa watu wa kwanza kuhakikisha kwamba pale tunakuwa tunakufahamisha. Cha msingi tu hakikisha kwamba na subscribe, ili pindi tu tutakapokuwa pale tunakupatia kitu kama hicho, utakuwa mtu wa kwanza pale kuweza ukipokea bane. I salute you my fans.